Na kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ukame imerejelea wito wake kwa Wakenya na kuhimiza kuendelea kuchanga pesa zitakazowasaidia waathiriwa wa baa la njaa nchini. Kamati hii inayoongozwa na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa imetangaza kuwa kufikia sasa imekusanya shilingi milioni 650 na inalenga kukusanya shilingi bilioni 1 ifikapo mwisho wa Februari.
Katika juhudi za kukabiliana na ukame nchini, Kamati ya Kitaifa ya Kukabiliana na Ukame imetangaza kuwa kufikia sasa imechangisha shilingi milioni 650 na kutoa wito kwa Wakenya kuendelea kuchangia hazina hiyo. Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, mwenyekiti wa kamati hiyo Peter Ndegwa alisema fedha zilizokusanywa na kamati hiyo kufikia sasa zimetumika kusambaza chakula katika baadhi ya kaunti zilizoathirika zaidi kama vile Mandera, Kitui, Kilifi, Samburu na Meru.
Through the Christmas and the New Year period, we reached and distributed food relief to more than 85,000 Kenyans from across counties of Kitui, Kilifi, Meru, Marsabit, and Samburu to ensure that they had a meal on the table through Christmas. However, this clearly is not enough. We have a lot of ground to cover as a committee. Our mandate is for the next one year.
Kama sehemu mojawapo ya mikakati ya muda mrefu ya kukabiliana na ukame, kamati hiyo itashirikiana na Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF kukarabati visima katika kaunti 30 ili kuhakikisha upatikanaji wa maji katika maeneo yaliyoathiriwa.
I'm happy to announce that we'll be partnering with the Kenya Defence Forces on a number of areas of a technical nature in terms of supporting our work. And the start of that will be supporting us to rehabilitate and repair boreholes that are out of repair at the moment. We are targeting 192 boreholes to begin with across the 30 counties that will benefit 1.7 million Kenyans.
Kamati hiyo pia imetangaza ushirikiano na chama cha wamiliki wa vyombo vya habari ambacho jukumu lake litakuwa kusambaza habari kwa wananchi kuhusu kampeni hiyo ya Wakenya Tulindane. Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Steven Gitagama amewataka wanahabari kuhamasisha Wakenya kuchanga pesa za kuwasaidia waathiriwa wa ukame na vile vile kuiwajibisha kamati hiyo ili kuhakikisha pesa hizo zinawafikia wale walio na mahitaji zaidi.
The media will play the role of highlighting the plight of Kenyans across the country. You will go round and you'll tell us where are these issues, where are we having issues, where are we having Kenyans suffering. In addition to that, we call upon you to actually mobilize all Kenyans to contribute to the pay bill that we've been given, 880990, and request anybody to contribute whatever amount they have. And I'm sure with your support and with your help, we'll be able to raise and even exceed the targets that we have allocated ourselves.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.